Bilqisti wala tukhsiru almizan wal arda wada'aha lilanam. Tukafika hapa wal arda wada'aha lilanam. Bila shaka darsa ya jana nakumbuka mahala tulipofika kwamba Allah subhanahu wa ta'ala baada ya Allah subhanahu wa ta'ala baada rafa wasamaa rafa'aha wa wada'a almizan, tukatoka kwenye aya hii kwamba mizani sio mizani ya kupimia nafaka, bali mizani inakwenda sehemu mbali mbali kama tulivyosoma. Haina haja tena kurudi nyuma. Baada ya kutueleza Allah subhanahu wa ta'ala mambo ya vipimo, mambo yetu yote iwe na vipimo, kila kitu lazima pawe na vipimo. Halafu Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia wal ardha wada'aha lil anam. Ardhi maana ya wadaa, kuyumba, kutengeneza, kuiandaa kwa kila kitu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika surat al-Fussilat, qul ainnakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayn. Sisi tunataka kujua haya mahesabu ya yaumain, kwamba ardhi Allah subhanahu wa ta'ala kayumba hii ardhi peke yake, ardhi peke yake siku mbili, na ardhi na mbingu kama tulivyosoma jana siku mbili, na vile vile kilichomo ndani ya ardhi na kuiandaa hii ardhi kwa ajili ya binadamu. Al-anam bado hajaingia kwenye al-anam, wadaaha lilanam. Al-anam ni kitu gani? Nani hawa al-anam? Bado hajafika hapo. Na tukatoa mahesabu jana kama mnakumbuka, siku ngapi? Siku nane. Ardhi siku mbili na mbingu siku mbili, na takdiri ya mipangilio katika ardhi arbaat ayyam, siku nne, jumla siku nane. Na tukaeleza kwa ufupi kwamba hizi siku wanayofahamu watu na maulama wazito, sio kama watu wa kawaida wanafahamu, wanajua wengine kama siku hizi ni hizi siku tunazozoea sisi, lakini sio siku hizi, ni siku ya Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe, kama tulivyozungumza jana, ina haja kurudi nyuma. Wa mimma adrakahu an-nas al-yawm bihasbi ma tawassalu ilayhi bilbahth والتنقيب والدراسة في تكون الأجرام السماوية. Na mambo waliyofika binadamu watu wanate kielimu kwa wakati wetu sasa, walifika wataalamu kwenye albahth والتنقيب والdirasa na kusoma kwamba hizi agram walifikia mahala walipofika, na vile vile takawun almaadin, vipimo vya madini. Wajua elimu inaendelea na wanazidi watu kusoma usiku na mchana.
Na wakaingia kufanya uchunguzi kwa kila kitu, maadin, udongo, mchanga, mifupa ya watu waliotangulia kufa. Na Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyoahidi, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Kachukua ahadi Allah subhanahu wa ta'ala kwamba atawapa ilmu hiyo, sio ilmu kubwa ndogo, lakini atawapa. Na kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala kawapa. Sasa hivi ilmu inafika mbali sana, takaddum inafika mbali sana. Kwa hivyo vipimo vya maadin, wataalamu wakija ile maadini ile wakipima tu wanajua hii takdiran, sio maana yake hakika kwamba ina miaka mingapi. Binadamu akifa akija wakimpima mfupa wanafahamu, wanajua kama huyu ana miaka mingapi, wanafahamu. Japo ikawa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ma utitu min alilmi illa qalila, hiyo qalil, hii qillat alilm hiyo, lakini nafika mahala mbali sana. Na alayam hizi falmurad bil ayyam fatratun zamaniya. Allah subhanahu wa ta'ala na aliposema ayyam fi yawmain, dunia kaiumba kwa siku mbili, wal ardha wada'aha lil anam. Sauti ya zaidi ya hiyo tena. Hiyo fatra hiyo, hiyo zama hiyo, hiyo zama hasa, maana siku hasa sio siku tunayotumilia tunavyojua sisi saa 24 kama tulivyozungumza jana, lakini fatratun min az-zaman ni sehemu katika zama hizo. Ayama alikusudia Allah subhanahu wa ta'ala ni sehemu katika zama. Zama hii yaalamuhu Allah subhanahu wa ta'ala, ni jua Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Zama hiyo tasilu ila alaf almalayin, inaweza kufikia mamilioni kwa mamilioni hiyo zama yenyewe. Maanake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kaiumba ardhi kwa muda ya siku mbili, basi siku mbili si ya mahesabu yetu sisi, ni zama. Na zama hiyo anajua Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, inaweza kufika mamilioni za miaka kutokana na mahesabu yetu sisi. Wa aqallu ma qalahu al-ulama al-yawm min taqdiri fi takawun al-ard hatta tasbaha kama hiya salihatan lin-nabat. Maulama wanasema kiasi takdir kiutaalamu, hiyo ardhi alivyoiumba Allah subhanahu wa ta'ala na kutengeneza kila kitu katika hii ardhi inachukua muda mrefu sana kutokana na ilmu waliofikia wao kwa kukadiria, mpaka ikawa Allah akaitengeneza hii ardhi ikaweza kuota mimea hii na kuishi viumbe vingine, wanyama, nafahamu, na ikapatikana uhai wa kuishi binadamu. Wamekadiria kwamba bialfai milioni sana, Na haya mahisabu haya na takdiri hiyo na ilmu mahala walipofika, unajua kwa wataalamu hili suala si jambo la ajabu, lakini kwetu sisi wajinga sema haya ni mambo si ya kweli na ya puuzi. Leo kuja kumweleza mtu kwamba hii simu unatembea na kipande cha simu, halafu ukija ambie kipande hichi, unaweza akazungumza na dunia mzima. Kwa uhakika hasa huyu naizungumza naye ni mtoto wangu au ndugu yangu au rafiki yangu, atakubali wapi ikiwa mtu hajayazoea? Na leo mtu chumbua katika ardhi ukapata maadini fulani au mifupa ya watu au ya nyama, wakitia kwenye mitambo fulani ambayo ya kupima, kwambia hii bwana miaka 2000 au 3 au 4 au 5, nani anaweza kuamini? Kwa sababu hajazoea elimu hii sisi. Lakini kuna kitu kikubwa sana tuliozoea, hatujali tena. Kuja kumwambia mtu bwana anajiandaa vizuri nyumbani kwake, anapanda gari na AC, hakuna joto, hakuna lolote, unakwenda zako mpaka ukafika airport, raha mustarehe. Halafu kuna chombo inachukua watu 400, 500 au 300, na ukiingia ndani kwa raha unafika Oman muda masaa 5, atakubaliwa mtu asiyozoea haya. Lakini sisi hatuoni, tunaona jambo la kawaida. Na haya mambo ya utaalamu haya tunashtukia na tunashindana, jambo hili si kweli, hivi na hivi. Tena anayekanusha haya si mtu kama mimi, ni mtu msomi, unafahamu. Kwa hivyo hawa maulamaa kusema kweli, Allah subhanahu wa ta'ala kawapa kama alivyoahidi mwenye, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim. Afaq jam' ufuq, kila mahala, juu, ardhini, hewani, kupatikana usiku na mchana. Walikuwa watu hawajui, akiamka akiona asubuhi na tuwajua, hajui jua, hajui mchana, hajui upepo inasababishwa na nini, jua inasababishwa na nini, mwezi ni kitu gani, dunia anaikalia hajui, hafahamu. Sasa kuja kumweleza ulum kama hizo atakubali wapi? Hawezi kukubali. Kwa hivyo wanasema wa maulama, mpaka ikatengenezwa hii, Allah subhanahu wa ta'ala alipoiumba hii ardhi akatengeneza na akaiandaa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya al-an'am, al-anam, kwa ajili ya wal ardha wada'aha lil-anam. Tunajua inshallah huko mbele al-anam baada hatujaingia ingia kwenye wada, kwenye maana yake uandalizi. Lanam bado hajaingia, tufahamu somo letu tunazungumza nini na tunasoma nini. Wanasema wataalamu kwamba uandalizi wa hii ardhi, uandalizi wa ardhi imechukua bialfai milioni sana, bimilyar am. Sheikh Abdullah upo? Sheikh Ramadhan jana bwana, nasikitika hukuwepo kwenye darsa ya jana, nilikuuliza sana lakini naona hupo.
Wanasema maulama kwamba uandalizi wa ardhi kama tulivyosema jana kwamba asli ya ardhi hii ni kipande imetokana na jua mpaka Allah subhanahu wa ta'ala kaiteremsha mpaka mahala ilipofika hii ardhi, akaipoza, akaiandaa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya al-anam, wa wadaaha lilanam. Na tukasema jana kama kila kitu kikiwa moto inaanza kupoa juu, lakini mabaki ya ujoto iko chini. Na mpaka sasa hivi ardhi ina joto chini. Hata wakati mwingine unaweza kuona maji inatoka chemchem moto sana, huwezi au inaweza ikapasuka pahala ikatoka mawe moto kabisa, nyekundu unaiona. Kwa hivyo mabaki ya ardhi ya ujoto iko ndani ya ardhi mpaka leo, na inaendelea kupoa kidogo kidogo, lakini kwa alafu sinin. Nafika mzuri mpaka huko Allah subhanahu wa ta'ala anajua matokeo ya mwisho itakuwa vipi. Wanasema maulama wanakadiria kwa kupima maadini zile na kupima mawe kutokana na vyombo vyao, na jambo hili si ajabu katika ardhi. Wanapima hata mwendo wa jua linakata kilomita ngapi kwa sekunde moja, dunia inazunguka kwa muda gani. Tusema jana kwamba siku hii tunayokuwa tunaitimilia sisi muda ya saa 24, hii muda ya zaman, mzunguko wa dunia haula nafsiha, ikiwa ikapatikana masaa 24. Lakini wanasema wataalamu kwamba dunia masafa ile kujiandaa kutokana na elimu yao na vipimo vyao ni miliari 1, na miliari 1 kwa milioni 100. Unafahamu? Kwa hivyo miliari 1 ni milioni 100. Kwa hivyo milioni 200 za miaka. Hiyo ni mahisabu kielimu, wala si uhakika. Hii ni kitu cha dhanna kutokana na vipimo vyao, lakini uhakika anajua Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha bitaqrib wa laysa bitadqiq. Hii ni kiasi makaribio na kielimu, lakini kwa uhakika hapa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo anajua. Allah subhanahu wa ta'ala, ukimweleza mtu mjinga hawezi kaamini, Leo kimwambia Mwenyezi Mungu anajua idadi ya mchanga iliyoko katika ardhi, atashangaa. Si mchanga ukichukua hivi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua idadi yake. Mchanga yote iliyoko katika dunia anajua idadi yake. Ukimwambia mtu hii bahari tunaiona, laiti kama inageuzwa ikawa ni wino mara saba au zaidi ya saba, na miti yote ikawa ni kalamu, basi neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kumaliza. Atakubaliwa hapo mtu namna hii? Astaghfirullah. Sheikh Abdallah vipi? Sisi akili zetu, fikra yetu, ilmu yetu ndogo sana, ndogo sana. Kwa hivyo hii makadirio haya yote ni furud wa dhunun, wal haqiqa alyaqiniya ilmuha inda Allah. Yote hizi mahala walipofikia walifikia, wama utitu min alilmi illa qalil. Na kuna mambo mengine tuzijaribu kuzama kutafuta kitu ambacho iko nje ya uwezo wetu, utakufuru. Watu wengine hata kutamka siwezi zile hoja zao wanazo za kipuuzi. Mwenyezi Mungu kwani hana uwezo kitu fulani? Mwenyezi Mungu hana hivi, Mwenyezi Mungu hivi. Mwenyezi Mungu usimame mahala kwa Mwenyezi Mungu hashindi na kitu, lakini sio kutokana na akili yako wewe mbovu na fikra yako mbovu na upinzani wako ya kijinga jinga kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akakupa neema halafu uichezee. Tusiende huku. Watu wengine hata kutamka siwezi, lakini sina budi la kutoa kidogo, kwani Mwenyezi Mungu hana uwezo wa kugeuka akawa binadamu akaja kwetu sisi aka. Haya ni mambo ya kipuuzi, mambo ya kipuuzi. Huwezi kutamka jambo kama hili au kaleta fikira kama hii ya kumdhalilisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo fikira hii alikupa, kakupa akili, kakupa macho, kakupa sikio, kakupa kila kitu. Leo mtu akikosa sikio tu, kuna duka gani ya kwenda kununua sikio? Ha? Ukikosa jicho tu, kuna duka gani ya kwenda kununua jicho? Wewe ibada gani uifanya hata umlipe Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hakuna. Ni kumtia Allah na kumwomba basi tuwe katika amani, katika hifdhillah Subhanahu wa Ta'ala. Basi mambo mengine, hoja zingine kipuzi puuzi, hazina maana. Hatuwezi sisi kujibu masaili nyingine ya kipuuzi puuzi. Min sunani llah subhanahu wa ta'ala fi al-kawn sunnatu tatawur, sunna njia aliweka Allah subhanahu wa ta'ala katika hii kaun hii ni sunna. Maana yake Allah subhanahu wa ta'ala ameshaweka mwenyewe kama atatawur, inakwenda kwa muda, kwa awamu, kwa daraja. Huwezi wewe ukakaa ukasema kwa nini Mwenyezi Mungu yeye ana uwezo, akasema mtu inma amruhu idha arada shay'an yaqula lahu kun fayakun, kwani asifanye hivi?
Akafanya ile atatawur. Hiyo hoja yako hiyo bwana, huwezi kumchallenge Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni utovu adabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kabisa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kila neema aliyotupa ina mipaka maalum, kama tulivyosoma katika wasamaa rafa'aha wa wada'a almizan. Hatuwezi tusizungumze jambo la kipuuzi. Allah subhanahu wa ta'ala, tufike mahala Allah qadir, hashindwi na kitu chochote. Simama hapa tu, usilete mambo ya kipuuzi puuzi. Kwani Mwenyezi Mungu hawezi kufanya hivi hivi hivi? Kama umam iliyopita Allah subhanahu wa ta'ala kawaletea Uislamu. Huu Uislamu huu usifikiri kama kaja naye Nabii Muhammad. Nabii Muhammad kaja kuifufua tu Uislamu. Uislamu ilikuwepo, malaika wana Uislamu, mitume wote waliopita tangu Nabii Adam wana Uislamu. Hakuja Nabii Muhammad na kitu kipya kwamba kaleta Uislamu, kaja kuifufua tu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. فالشيء يخلق صغيرا ثم يبدأ في النمو والتطور. Kitu huwa inaumbwa ikawa kidogo, kisha kikakua na ikawa na maendeleo. Hiyo tunakubali hatukubali? Hii ndiyo sunna ya Allah, njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kataka Allah subhanahu wa ta'ala iwe kitu hichi hivyo, si unavyotaka wewe, anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Si ulete hujja ya kutumia akili yako ukapotea ukapoteza. Siku moja nilikuwa nafatana na Sheikh mmoja wa Misri siku nyingi sana. Basi njiani nilikuwa na kombe mimi nawapeleka sana katika sana. Basi nilikuwa nazungumzia sana mimi tangu zamani hii nguo nilikuwa nazungumzia sana habari ya nguo, kwa sababu naona maafa yake na ni hatari. Kuna mambo mengine mie tangu nilipokuwa mdogo huwa na inanighasi sana, na watu wananiona huyu utakuja umia we. Kaambia sawa, hapana neno. Basi mimi simwachilie mtu. Wana majohi ile, nakumbuka Sheikh Rashid wanavaa wale majoho wale wa Al-Azhar ile nikawarefu. Kaambia Sheikh, hizi nguo hatari hii. Tunazungumza Kiarabu katika, lakini sio Sheikh Abdul Wahab, hasha. Sheikh Abdul Wahab bwana mwingine au wengine. Anaambia wewe Sheikh Ahmed, wewe katika fikira yako mimi ni nafanya ibada na najitahidi na nasomesha na hivi, akaanza kunitajia zile amali zake. Inaingia akilini kweli Mwenyezi Mungu atakwenda kunitia motoni kwa ajili ya kuvaa nguo refu? Nikamwambia shekhe, nasikitika kauli kama hii itokane na mtu kama wewe. Sheikh, samahani sana, maneno kama haya inatakana watu waliokuwa hawakusoma, lakini wewe uliyosoma mimi sikufikii, unatamka maneno kama haya. Nikaanza kumpa mifano mbalimbali. Bwana we alikata, Alikata. Nikamwambia wewe unatengeneza sheria, unatengeneza dini, unajitengenezea wewe mwenyewe kwa kutumia akili yako hiyo hiyo akili aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala, na huyo aliyekupa akili ndiyo kakataza kwa kupitia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa tuifate akili yako, tumfuate Mtume. Basi bwana, tulikuwa tunazungumza Kiarabu mpaka kusema kweli, leo watu ukija ukiwaeleza nini basi wanaruka. Kwa hivyo hii ni sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba kila kitu kinakwenda na, huwezi wewe ukasema ukakaa Allah subhanahu wa ta'ala kakupa riziki ya halali ukakaa ukasema kwa nini mimi nisiwe kama Bakhresa, kwa nini mimi sipate maendeleo? Ndiyo sawa, lakini pitie zile zile njia na uwe na subra. Haya mambo kama haya si mazuri. Kwa nini mimi nisiwe kama fulani? Kwa nini mimi nisiwe hivi? Kwa nini mimi nisiwe hivi? Utembee ndani ya takwa, usitembee nje ya takwa. Utembee ndani ya nidhamu na utaratibu, usivuke nje. Waqimu alwazna bilqist wala tukhsiru almizan. Na Allah subhanahu wa ta'ala hii nidhamu sunna yake ndiyo alivyo. Mathalan, fallahu ta'ala qadirun ala an yakhluqa al-insan fi lahza basharan sawiya. Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kumuumba binadamu mara moja tu, pop. Hawezi Allah subhanahu wa ta'ala? Anaweza. Fi umri 30 au 40, umri yake ni miaka 30 au 40, ghafla tu pop, mara moja, hashindwi Allah subhanahu wa ta'ala. Kamil al-aql sahih aljasad, akili yake timamu na kiwiliwili chake kizima kabisa. Walakin iradatu llahi iqtadat an yakuna al-insan nutfa. Allah subhanahu wa ta'ala, irada ya Allah subhanahu wa ta'ala imeshapita, ameshapitisha, ameshahukumu yeye mwenyewe kwamba tuwe hivi. An yakuna al-insan nutfa, mwanzo wake awe nutfa, fi sulbi abihi, ndani ya mgongo wa babake. Nutfa ndani ya mgongo wa babake. Thumma huwa fi rahm ummi, kisha nutfa hii ikienda kwenye rahm ya mamake. Yanmu wa yatatawar fi 9 ashhur, anakuwa na njia kwa njia, maanake kuandaliwa katika miezi 9. Kama qala Allah azza wa jalla, yakhluqukum fi butuni ummahatikum khalqan min ba'di khalq, katika sura Az-Zumar, yakhluqukum fi butuni ummahatikum, anakuumbieni humu humu ndani ya matumbo ya mama yenu, khalqan min ba'di khalq, umbo baada ya umbo, fi dhulumatin thalath, katika visa vitatu, anakuumbeni humu humu. Kwa nini wewe unaleta fikra ya kwamba siku hizi tunazohesabu sisi ndiyo sahihi, hakuna siku nyingine? Kwa nini? Na siku ni muda ya zaman, kama ilivyokuwa sisi hapa tuna muda ya miakti zaman pia.
Allah subhanahu wa ta'ala anakumbeni katika matumbo ya mama yenu khalqan min ba'di khalq, umbo inafatana na umbo hivyo hivyo mpaka ikafika kuzaliwa. Fi dhulumati thalath, unaishi humu katika viza vitatu, japo ikawa mukhtalifiana ikhtilafu kubwa, hatuko katika aya hii kueleza hii dhulumati thalath, lakini kwa ufupi dhulumati thalath, maulama wengi kwamba hii dhulumat thalath, kwanza ile rahma, ile fuku ya uzazi, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, waja'alnahu fi qararin makin. Nakumbuka Sheikh Abdulwahab alisimama muda mrefu kwenye aya hii, kachelewa sana kwenye aya hii mpaka madaktari wakashangaa maelezo yanavyoeleza, kwa sababu kuna watu wengine bwana Allah subhanahu wa ta'ala kawapa kipaji, maanake kueleza mpaka ikafahamika. Sio kama mimi sina kipaji ya kumweleza mtu mpaka akafahamika, basi na bahatisha bahatisha tu, atakayefahamu afahamu, asiyofahamu. Dhulumatun thalath hiyo unasema maulama kwa ufupi, na kwa sababu hatuko kwenye kuifuatiliza hii aya, ni ushahidi tu. Sema fuko la uzazi kwanza, na hii fuko la uzazi maelezo yake ni mazito. Allah subhanahu wa ta'ala asema ja'alna fi qarar makin. Subhanallah, maanake kuna ndani ya ile fuko ya uzazi maumbile yake utakuta Allah subhanahu wa ta'ala kila mahala panapo na hatari kuna mounting ya kumzuia katika msukosuko. Kila mahala panapo hatari Allah subhanahu wa ta'ala kamwekea kitu kama mounting kwenye viungo vile, kamwekea mahala pa kupata kula, anaishi, maji, anakunywa maji. Dhulma ya kwanza asema kiza cha kwanza ni ile fuko ya uzazi. Ya pili kuna mfuniko ambao inafunikwa na inalindwa kwa kutumia maji, fuko la uzazi ile ina maji. Subhanallah. Halafu ya tatu ni tumbo lenyewe. Khalqan min ba'di khalq fi dhulumatin thalath. Sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kataka iwe hivi, nidhamu na utaratibu. Huwezi wewe katika maisha yako ukamfosi Allah subhanahu wa ta'ala kwa lolote vile. Wewe juu yako ni kufanya juhudi, lakini baraka kaidhibiti mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Juhudi yako kufanya harakati, ikiwa hukufanikiwa katika harakati, basi wewe huna masuhulia, kwa sababu laiti kama mtu ana uwezo wa baraka, basi Allahu akbar, kila mmoja ende itafuta hii baraka, lakini baraka iko ndani ya uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi ukasema kwa nini Mwenyezi Mungu hakufanya hivi, kwa nini Mwenyezi Mungu hakufanya hiyo. Thumma yuladu dha'ifan thumma la yazal yanmu fi hadanati ummihi wa himayati abihi wa riayati, kisha atazaliwa hali ya kuwa dhaifu dhaifu kabisa, hana uwezo yoyote ya kufanya.
Kisha anakwenda katika malezi ya mamake na ulinzi wa babake. Thumma la yazalu yakbar wa yakbar hatta yablugh ashidda, aache kuwa na kuwa na kuwa na kuwa mpaka fikia mahala pa rushd. Wa baada dhalik tabda'u marhalatu dha'f walharam, kisha tena ishafika mahala kiwango ishafika tena, inaanza tena marhala ya nini? Udhaifu, walharam na ukongwe, washaiba na uzee, kisha inakishia nini? Walmaut. Hii ndiyo nidhamu, sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala, kashataka iwe hivyo. Wakadhalika al-amr binisbati ila an-nabat, vile vile mimea hiyo ni hali kadhalika hivyo hivyo. Wallahu ta'ala ghairu ajiz, Mwenyezi Mungu hashindwi, bal huwa qadir, mwenye uwezo, an yanbuta fi wasat almasjid shajaratan tuluha 20 au 30 mita. Anaweza Allah subhanahu wa ta'ala hapa hapa akatutishie mti hapa hapa ndani ya msikiti ina urefu wa mita 20 au 30 au ikawa na matunda humu humu na kila kitu, hashindwi Allah subhanahu, mara ghafla mara moja. Lakini hapana, ikawa ina matawi, majani, matunda, ikawa sisi tunachuma, hakuna shida yoyote. Na popote, si lazima kuwa ni msikitini, popote, hata nyumbani, hata njiani. Lakini hapa tuko duniani bwana, hatuko akhera. Akhera mambo haya ndiyo, hakuna tena taabu kule, hakuna tena kutafuta kazi, hakuna kutafuta kuna hospitali au nini au hakuna kula akhera. Hapa duniani lazima upate shida. Walakin ma hadhihi alqudra almutlaqa lillah fa inna lahu azza wa jal sunanan fi khalqi, pamoja na uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kashaumba sunna katika kuumba kwake. Wasunna, na hii sunna tariqatu allati iqtadaha, na sunna ndiyo njia ambayo ameshahukumu Allah subhanahu wa ta'ala, an yakhluqa biha alkhalq, kuwaumba watu. Hii swala msijadili, hasa hawa maulama wa science, usijadili swala kama hili, kwa sababu ilmu ni ndogo. Kuna mambo mengine ishafahamika. Sheikh Abdullah, au kuna swala? Naam. Hatta yablugha shudda, wa idha kanat hadhihi sunnah fi khalqihi afala takunu jariyatan ala sama, ikiwa ni hii ni sunna ya Allah katika waja wake, kwa nini isiwe sunna hii vile vile katika mbingu? Wewe unachukua kitu ukaivuta mahala unapozoea wewe, ukasema siku alikusudia Allah subhanahu wa ta'ala ni siku hiyo tunaihisabu sisi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana uwezo na siku zetu sisi ni fupi. Kaifa kaumba ardhi kwa siku mbili na kajiandaa kwa siku nne, na mbingu yote kaiumba kwa siku mbili. Ndio tunavyofahamu sisi. Ama hizi atwari hizo hatutambui. Inafahamika hii Basi ikiwa uitambui hii, hata hii siku, kwa nini hiyo siku unaihesabu wewe na unaitambua wewe? Mwenyezi Mungu hana uwezo lahdha tu ya kuwa jawabu itakuja nini? Itakuja, anayo uwezo. Kwa nini kaifanya basi kwa hiyo hiyo siku unaijua wewe? Kwa hiyo tuwe makini. Inafahamika darasa yetu, naona vipi, lakini itakuwa haitoki sauti, hakuna umeme. أما المدة بين خلق الشيء ضعيفا حتى يبلغ أشده يختلف باختلاف المخلوقات من ساعات إلى أيام إلى أعوام إلى مئات وآلاف ملايين. والإنسان أما مدة ya kuumba kitu Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhaifu mwanzo mpaka ikafikia mahala pa kufika, hiyo vilivyoumba Allah subhanahu wa ta'ala inakuwa ikhtilafu. Binadamu sio kama ng'ombe au wanyama wengine. Mnyama mwingine anazaliwa pale pale, anafanya hivyo na kuka chini hapa hapa, au si kweli? Binadamu ni vile? Hapana. Na vile vile la ayyam wa awam ila miat wa alaf wa malayin sinin, fi al-insan yabdu nutfa fi ar-rahm wa yablugh al-ashid fi al-arba'in wa qad yatulu umruhu ka'umr sayyidina Nuh alayhi salam. Binadamu vile vile na hali kadhalika nakuwa hawa binadamu wenyewe katika maumbile yao, wengine asli yao hasa ni nutfa, lakini wengine wanaishi maisha marefu zaidi, wengine mafupi, wengine wanakufa utotoni, uchangani, wengine ujanani, wengine wanaishi kama umri ya Nabii Nuh alayhi salam, alladhi thabata fi qaumihi 1000 sana illa 50 ama, kaishi miaka 1000. Nabii Nuh kaishi miaka 1000. Hii tulieleza hii istithnai tukaeleza kama mnakumbuka kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala akisema walabitha fi qaumihi alfa sanatin illa 50 ama, na tukasema kwamba Nabii Nuh umri yake hasa ni miaka 1000 kamili, lakini kwa nini akaivua Allah subhanahu wa ta'ala ile miaka 50? Na tukaeleza kwamba ile miaka 50 sana ni kitu kingine na am ni kitu kingine. Hawaja mnakumbuka Sheikh Abdullah, mnakumbuka vizuri eh? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema la zalat al-a'mar taqsir hatta sarat a'mar al-umma kama qala ar-rasul sallallahu alayhi wasallam a'mar ummati ma baina 60 wa 70, umri wa umma wangu kati ya 60 mpaka 70. Tena ukivuka kama sisi tena jamani, hiyo tunapewa ile nini ziada tu, lakini ummat Muhammad ni 60 mpaka 70 ndio umru ya ummat Muhammad. Wale walitangulia kabla ya hapa ni vingine, na walioakhirika kabla ya hapa ni nyingine. Fakullu nnas yasqutuna fi hadhihi fi hadhihi alhufra fi hadha alumr, wengi wanakwenda shimoni kutokana na umri hiyo. Wa idha jaza 70 fa innahu qad yasil 90 au 100. Ikifika ikizidi kuliko hiyo 70 hiyo, basi ana akifika 90 na wengine wanafika 100 na nini, lakini tena hamna kitu tena. Waman nu'ammirhu nunakisu fil khalq. Naam, nafikiri inafahamika. Kama kuna swali ya somo letu hili au darsa yetu hii inshallah. Naam, tafadhali. Wa alaykum salam.
Kidogo itarudia kwenye ile swali letu la jana,
Naam.
kusema kwamba Mwenyezi Mungu ameiumba ardhi kutokana na kipande cha jua.
Naam.
Lakini wakati huo huo, Wakati huo huo ziko nyota nyingine 12 ambazo zinaelea katika ardhi moja ndiyo ardhi, katika anga moja ndiyo ardhi.
Naam.
Sasa huko ametuambia sasa katika kitabu hiki kwamba tusije tukajadili kuuliza maswali ambayo ya kumwingilia Mwenyezi Mungu katika maumbile yake.